Yesu. Bwana, watakatifu wako wamekusanyika mahali palipowekwa jina lako, na ikiwa ni Baba siku ya Jumatano jioni katika ibada yetu ya Jumatano, lakini pia Baba wa rehema, kufikia Baba mwisho wa mfungo wa Baba 27, neema yako iwe pamoja nasi katika ibada ya jioni na mapenzi yako yapate kutimia. Bwana, endelea Baba kugusa maisha ya watu wako wanayefunga na kuomba, hata wale wasiofunga na kuomba. Gusa maisha ya taifa letu la Tanzania. Na Baba, tunapoelekea Baba katika uchaguzi, Baba amani yako itamalaki. Baba amani, Baba na uchaguzi wa amani Jehova. Ajali zote za barabarani tukifunga, za anga tunafunga, za majini tunafunga, ya majumbani tunafunga, ila za adui shetani ya kumwaga damu ielekeapo Baba wa rehema katika uchaguzi, tunafunga nguvu zote za adui shetani ya kutaka kutoa Baba wale wanayemtumainia yeye kama viongozi wa kuongoza watu wako. Jina lako litukuzwe Bwana, penzi yako timie Bwana. Sema nasi Bwana katika neno lako, na hata Roho Mtakatifu akipata kuomba nasi katika Baba wa rehema maombi ya kuhitimisha mfungo wetu. Tunatukuza jina lako Mungu wetu kwa wote wanayetufuatilia kutoka mahala popote duniani. Umbali isiwe ni kikwazo, bali Baba wa rehema mkono wako hodari unyoshwe juu ya kila Baba wa rehema anayetufuatilia na asibaki jinsi alivyo Bwana. Baba, wape afya njema viongozi wetu, na Baba wa rehema ufunge roho ya mabaya, roho ya balaa na nuksi zote, katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu mmoja aseme amen. Basi naomba ukae kwanza kabla hatujaingia kwenye kuomba. Tuko katika ibada, lakini ni kuhusu ile eneo tunaendelea kuombea katika wiki hii. Tunaendelea kuombea mama na mama zetu, mama na mama zetu. Na tuliona ya kuwa neno mama, neno ambayo pia iko pana kidogo kama tulivyoona neno baba. Na huwezi kusema habari za mama pasipo kuongea habari za uumbaji. Mara nyingi sana, watu wengi sana, kuna wakati hili jambo linapiga watu chenga. Watu wengi sana hudhani ya kuwa mwanamke hakuumbwa katika mwanzo wa uumbaji. Mwanamke aliumbwa katika mwanzo wa uumbaji kwa sababu yule mwanaume aliyeumbwa alikuwa amekamilika, alikuwa pamoja na mwanamke. Ndio maana ukisoma Biblia ya Kiingereza Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 7, hebu soma usikilize uone. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 uone ya kuwa katika asili ya uumbaji Mungu alipomfanya mwanadamu wa kwanza aliwafanya mume na mke, aliwafanya baba na mama. Maona alipowafanya baba na mama, maana yake mama alikuwepo tangu mwanzo, lakini pia ataendelea kuwepo. Hebu soma kwa jina la Yesu.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Umeona, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, lakini mwanamke alikuwepo ndani ya mwanaume, alikuwa mwanaume na mwanamke kwa pamoja. Lakini sasa mwanaume bila shaka alitaka wa kuwa msaidizi wa kuonana naye moja kwa moja, na ndiyo maana Mungu sasa anafanya nini? Mungu anaamua kufanya kumtenganisha mwanamke kutoka kwa mwanaume. Hebu tuone jambo hilo. Tuko katika neno mama, neno mama. Hebu soma Hiyo sura ya pili Mwanzo mstari wa 19 mpaka 25. Mpaka 25.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Bila shaka Adamu aliwapa vitu vyote majina. Aliyewapa majina alikuwa ni Adamu. Ndege wa angani wa kila aina, hata wanyama wanayetambaa juu ya nchi, Adamu aliwapa majina. Lakini bila shaka Mungu alidhani ya kuwa Adamu angeona wa kufanana naye ama wa kuwa msaidizi wake, lakini hakuonekana. Na hapo ndipo sasa Mungu aliamua ya kuwa amgawe Adamu awe vipande viwili. Maona, awe Adamu, lakini katika Adamu pia itoke mwanamke. Mwanamke hakutoka katika udongo, bali Adamu alitoka katika udongo, mwanamke alitoka katika mwanaume. Ndio maana aliitwa mwanamke. Hebu endelea kusoma chini kidogo.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke.
Umeona ya kuwa Adamu akalazwa usingizi mzito, kisha Mungu akatoa ubavu wake mmoja. Hii inaashiria ya kuwa daktari wa kwanza wa kufanya upasuaji kubwa alikuwa ni Mungu Baba. Umeona ya kuwa madaktari wanapomfanyia mtu upasuaji lazima wamlaze mtu usingizi, inaitwa kaputi, uchomwe sindano ili ulale usingizi mzito.
Sio inakaa pale,
Umeona ya kuwa Mungu ndio aliyekuwa wa kwanza wa kufanya upasuaji mkubwa, lakini akimlaza Adamu usingizi mzito, na alivyomlaza Adamu usingizi mzito, akafanya upasuaji mkubwa, akatoa nini?
inakaa pale mbele pale. Sio ungekaa pale mbele maana pale pana pengo.
Akatoa ubavu wake mmoja. Alivyotoa ubavu wake mmoja, akamfanya mwanamke. Lakini alipomfanya mwanamke, alimfanya kwa mfano na sura ya nani?
Kaa pale mbele. Kwenda kukaa pale mbele pale.
Alimfanya kwa mfano na sura ya Adamu. Hawa ama mwanamke akafanywa kwa mfano na sura ya mwanamume.
Kile kiti kimekaa kina rekodi kwa kitu kimekaa peke yake. Yaani tuna rekodi kile kiti kimekaa peke yake, mmoja kae pale mbele.
Ina maana mama ni mfano na sura ya baba, mwanadamu ni mfano na sura ya Mungu. Umeona, Adamu ni mfano wa sura na Mungu, mwanamke ni mfano na sura ya nani? Wa Adamu. Sasa kinachofanyika kwa lugha nyingine, mama anatakiwa awe mfano na sura wa baba. Kinachomsibu baba tulichokiona wiki mbili zilizopita tulipokuwa katika maombi ya kuomba kwa ajili ya baba na baba zetu, bila shaka inatuonyesha ya kuwa mama ni sehemu ya baba. Kumbe mama anavyotoka kwao, anavyokuja amebeba matunguri na makorokoro kutoka kwao, anapofika kwa kina mume wake, ina maana anakuwa amefiti pale, anakuwa sasa mfano na sura. Maana yake anakuwa kama kuna uchawi na uganga pia pale, anakuwa mfano na sura ya nini? Uchawi na uganga. Kama kuna matambiko pale, anaingizwa katika mfano na sura ya matambiko aliyoko pale. Ndiyo maana kumbe tunahitaji kuomba kwa bidii, maana kumbe mama ana muunganiko na yaliyetoka kwao, lakini pia yaliyetoka kwa mume wake. Sema kuanzia sasa, mimi kama uzao wa mwanamke nilizaliwa kutoka tumboni mwa mama yangu, mimi nifanyike kuwa mfano na sura ya Mungu, nikirejea katika kuwa mfano na sura ya Mungu, maana ninazaliwa mara ya pili kwa neno na kutoka katika kuzaliwa Mara ya kwanza niliyezaliwa kupitia mama na baba, mabaya yote
Mara ya kwanza nilizaliwa kupitia mama na baba, mabaya yote
yaliyonipata kutoka kwa baba na kuunganika na mama, maana mwanamke akatwauliwa kutoka kwa mwanaume akafanywa kwa mfano na sura ya mwanaume.
yaliyonipata kutoka kwa baba kuunganika na mama, maana mwanamke akatauliwa kutoka kwa mwanaume akafanywa kwa mfano na sura ya mwanaume.
Mama yangu ni mfano na sura ya baba yangu.
Mama yangu ni mfano na sura ya baba yangu, kila mfano na sura ya baba yangu na baba zangu iliyonipata kupitia mama yangu, nijajitenga naye kwa jina la Yesu.
Kila mfano na sura ya baba yangu na baba zangu iliyenipata kupitia mama yangu, ninajitenga nayo kwa jina la Yesu. Lakini mema yaliyenipata kupitia kwa mama, itukuze Bwana, imtukuze Bwana na ufalme wa Bwana katika jina la Bwana.
Lakini mema yaliyonipata kupitia kwa mama, mtukuze Bwana, mtukuze Bwana na ufalme wa Bwana katika jina la Bwana.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Umeona, mwanamke ni mfano na sura ya mwanaume. Lakini umeona Adamu anasema hivi, hakika yake yeye ni nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, naye ataitwa nani? Mwanamke, maana alitwaliwa kutoka kwangu. Ina maana mama anatwaliwa kutoka kwa baba. Kumbe baba akiumwa mama anaumwa, mama akiumwa baba anaumwa, maana wawili hawa ni mwili mmoja. Lakini kuna wakati mwingine mama si mwili mmoja na baba. Kuna wakati mwingine watu hao wanakuwa tofauti katika mabaya, na hiyo huleta mabaya hata kwa watoto. Umefikia mstari wa gani? Bado tunaendelea kufuatilia mama, tunafuatilia mama kabla hatujahitimisha mfungo wetu kwa maombi ya kuendelea kufuatilia mama zetu. Wacha nikwambie, hakuna kama mama, lakini pia katika mabaya hakuna kama mama. Sio tu katika mema, hata katika mabaya hakuna kama mama. Yaani mama kama ni mtina na fitina ya ajabu, kama ni mchawi wa ajabu. Mama kama ni mkorofi, ni mkorofi wa ajabu. Mama kama amejifunza kupiga, anapiga kweli kweli. Mama kama amejifunza kulima, analima kweli kweli. Mama kama amejifunza kuendesha gari, anaendesha kweli kweli kwa sheria zote. Akijifunza uchawi, anafanya uchawi kwa sheria zote za uchawi. Ndio maana mama ni mtu wa ajabu sana. Mama anajifunza haraka sana. Ndio maana mama ni mtu wa ajabu sana. Mama ni tofauti na baba. Baba anachukua muda mrefu sana ili apate kueleweshwa, lakini mama huelewa haraka sana. Hakuna watu wenye akili na maarifa kama wamama, lakini hakuna watu waharibifu kama nani? Kama wamama. Maana kama kuna wanayekaa kwenye magenge ya masengenyo, magenge ya kusema watu, magenge ya kuwaonea watu wivu, ni wamama. Sisemi ya kuwa wababa wafanye hivyo, wanafanya, lakini wababa mara nyingi sana wanakamatika katika ubize na kazi zao, lakini wamama wengi sana huwa ni watu ambao wanayo nafasi ya kuweza kusema mawili matatu akutanikapo. Amina, watakatifu wa Bwana.
Amen.
Hebu twende.
Kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Umeona, wataambatana na mke wake. Sasa shida iko wapi? Mara nyingi sana upinzani wanayepata wamama ni waume zao kuambatana nao. Unakuta waume wengi sana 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 huwa wanaambatana na watu walio wa kwao sana. Ukiona mwanaume anaambatana na mama yake sana, hii huleta hata shida katika ndoa. Lakini sasa shida, kuna wanawake wengine ambao huteka akili zao na kuwatenganisha na familia zao. Kuna wamama ambayo wanachukua nafasi ya kuharibu waume zao kwa kwenda katika njia za upotofu. Ninasema hivi, mwanadada ambayo hajaolewa ama mwanamama ambayo hajaolewa lazima awe makini kabisa pindi aingiapo katika muunganiko wa ndoa, kwa sababu hakuna watu ambao ni rahisi sana kuwasawishi kama wamama. Wamama wanasawishiana kwa ajili ya bwana mme wako, ili umtawale, ili umweze. Fanya hivi, njoo nikupe dawa. Dawa iwe ni maombi yako. Ukitaka kumtawala mume ni kupitia kwa maombi yako, lakini usimtawale vibaya. Umeona, Adamu alitawaliwa vibaya Na hatimaye akamkwanya nini? Akamkwaza Mungu. Alimwacha Mungu kwa sababu ya mke wake. Ibrahimu, pata picha. Ibrahimu nayo alikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu akimsikiliza mke wake nani? Sara. Yaani wacha nikwambie, si mbaya kumsikiliza mwanamke ama mke wako ama baba kumsikiliza, lakini baba anapomsikiliza mama anatakiwa yale aliyesikia kutoka kwa mama asiyachukulie maamuzi, asiyatendee kazi pasipo kupeleka mbele za Mungu. Ayapeleke mbele za Mungu, ayahakiki kwanza kabla hajachukulia maamuzi. Umeona Sara anajua kabisa kama Ibrahim ameahidiwa ya kuwa atapata mtoto kupitia kwa Sara, lakini Sara anamwambia kuwa anaona kama tumbo lake limefungwa, lakini Ibrahim na amchukue mjakazi amjue ili Sara apate mrithi. Lakini umeona Ibrahim alimsikiliza mke wake Sara, lakini ilikuwa machungu sana Mungu alipokuwa anamwambia Ibrahim ya kuwa msikilize mke wako kama ulivyomsikiliza mara ya kwanza. Anasema ya kuwa chukua huyu mke wako mdogo na mtoto, fanya nini? Mfukuze, wala usimpe hata kitu. Abrahamu akajisikia vizuri vibaya sana, lakini akamwambia wewe ulimsikiliza, sasa unavuna ulichokipanda, msikilize tena. Adamu akamsikiliza Hawa, akumsikiliza Mungu, matokeo yake dhambi ikaingia. Dhambi asili yake huwa inaitwa kama ni mwanadamu, mwanaume, lakini kimsingi dhambi ilikuwa ni nini? Dhambi asili yake ilikuwa ni mwanamke. Angalia panapokuwa na wanawake utakuta watu wanaelewana sana, lakini wanapoanza kuoa watu, hapo ndio shida inafanya nini? Hapo ndipo shida huanzaga. Hapo manapokuwa na wanawake wawili watatu mahali hapo, vichwa vinaanza kugongana. Nini? Ni kwa sababu asili ya mabaya alikuwa mwanamke, lakini asili ya mema pia ni mwanamke, maana katika mwanamke ikatokea uzao wa mwanamke. Mwanamke pia anakuwa nini? Anakuwa ni mfano wa kanisa, mfano wa bibi harusi, lakini bwana harusi akiwa ni Kristo Yesu. Sasa watakatifu wa Bwana, mama yetu tumchukulie ya kuwa ndio Hawa. Sasa of course Hawa ni mama wa wote wenye nini? Wenye uhai. Hawa ni sema Hawa ni mama yangu.
Hawa ni mama yangu.
Sema Hawa ni mama yako.
Hawa ni mama yangu.
Ni kweli?
Of course.
Ni kweli?
Ni kweli.
Kumbuka ya kuwa hii ni Biblia inasema. Hebu sasa ruka usome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ili uone sasa asili ya mabaya. Asili ya, muona tunamaliza sura ya 2 pale ambapo ameumbwa mwanamke, lakini Adamu akampa jina ya kuwa ataitwa mwanamke maana alitwauliwa. Ataitwa mwanamke maana alitwauliwa kutoka kwa nani? Kutoka kwake ama kutoka kwa mwanaume. Lakini umeona pale walikuwa uchi, lakini hawakuona nini? Hawakuona haya. Lakini hebu tuone sura ya 3 ili muone mwanamke tayari ameumbwa, amekuta Adamu yupo, wala Adamu hakuwa na shida na nini? Na Mungu wake. Adamu hakuwa na matatizo na uumbaji, maana yeye alishirikishwa kwa kuumbiwa ndege wa angani akawapa majina, kuumbiwa wanyama wanayetambaa juu ya nchi nao akawapa majina. Hakuwa na shida nao, alikuwa na ushirikiano nao vizuri, alikuwa na ushirikiano na Mungu vizuri. Lakini sasa twende sura ya 3 ili uone nguvu ya mwanamke ya kuwa ikoje. Ndio maana mwanamke anayemjua Mungu anapata hekima na maarifa kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu. Maana Methali 14 mstari wa kwanza tutasoma inayosema ya kuwa nyumba inajengwa na mwanamke mwenye hekima, ndoa inajengwa na mama mwenye nini? Mama mwenye hekima. Je, familia yenyu ndiyo hiyo nyumba? Je, mama yenyu ameijengaje nyumba hiyo ya kwenyu? Familia yenyu ambayo ni ya baba na mama, mama ameijengaje? Je, familia ya wakina mama na wakina baba yako, je, yule yule bibi mzaa baba aliijengaje? Mwanamke mwenye hekima Hujenga nyumba yake mwenyewe, lakini yule mpumbavu hubomoa. Je, bibi yako mzaa baba alijengaje ile nyumba familia wakina baba yao? Je, kwa jomba kule bibi mzaa mama alijengaje? Kumbe tukimkamata bibi mzaa mama, inawezekana kana kaujinga ndani yake iliyofanya akauharibu nini, akaibomoa nyumba yake kwa kupitia ule uchawi. Inawezekana yuyu bibi mzaa baba ndiyo aliyeleta uharibifu. Inawezekana mama yako mzazi ndiyo aliyeleta uharibifu, aliyebomoa nyumba yenu. Sijui kama kuna mtu ananipata, aseme amina, aseme haleluya.
Amen. Haleluya.
Anakamatika kamatiki, anakamatika kamatiki, ana nguvu, maana ndio mjenzi. Kumbe wajenzi katika ulimwengu wa kiroho, wajenzi wa ndoa, wajenzi wa familia ni wamama. Hebu soma, twende taratibu sura ya pili kabla hatujaenda kukurupusha ujinga ama mabaya yaliyoko katika mama zetu ama yaliyeleta uharibifu na matokeo yake, na kuomba kwa ajili ya kila mwanamama aombe kwa ajili ya hekima, maana anayehitaji hekima na maarifa na aombe kutoka kwa Mungu. Yule mwenye maarifa na hekima, huyo ndiye anayejenga nyumba yake. Lakini nyumba ambayo ni ndoa zimeharibika sana. Ndoa zimeharibika kwa sababu gani? Ukiona familia inakaa vizuri, mama amesimama vizuri. Ukiona familia imefanikiwa, mama amesimama vizuri. Ukiona kanisa limekaa vizuri, wamama hawapigi umbea, wamama hawapigi masengenyo, wamama wanajifunza Biblia, wanaimba. Haleluya! Kanisa ambao wamama wanaimba, huwezi kuwakuta wamekaa katika makundi, wanatengeneza makundi, wanaimwimbia Bwana, wanaomboleza. Ndio wale ambao Yeremia akasema aletewe wale wanawake wafanyao nini? Waombolezaji, ambao wangeweza kuomboleza kwa ajili ya kuangamizwa kwa Yerusalemu, Yuda, kwa ajili ya kubebwa Yuda na kupelekwa utumwani. Yeremia anahitaji wamama waombolezaji. Je, wewe ni mmoja kati ya waombolezaji? Mimi ni mmoja kati ya waombolezaji. Wewe ni mmoja kati ya waombolezaji. Nasema ya kuwa unahitaji muombolezaji, sema haleluya.
Haleluya.
Hebu twende kwenye sura ya tatu, twende taratibu. Naomba uwe makini ili upate kitu. Mama yupo katika uumbaji wa kwanza, lakini mama, kupitia mama mabaya yanapatikana na mama ananyang'anywa haki zake. Kwa nini Biblia inaonyesha kwa Paulo anasema hivi, mwanamke alionewa kwa sababu yeye ndio alifanya nini? Alidanganywa. Adamu hakudanganywa. Lakini mimi nitamwambia Paulo ya kuwa mwanamume alidanganywa. Kama mwanamke alidanganywa, mwanaume alidanganywa, maana mwanamke ni sehemu ndogo tu ya mwanaume. So ilitakiwa sehemu kubwa isidanganywe na sehemu ndogo. Ilitakiwa Adamu akatae kudanganywa na mke wake, maana kama alidanganywa mke wake akala, basi na yeye mke wake alimdanganya akafanya nini? Akala. Ina maana alitakiwa Adamu akatae mwanamke wake asimdanganye. Ndio maana nasema hivyo, takatifu wa Bwana. Usipoyajua haya Roho Mtakatifu anayetufunulia, huwezi kujua kuomba na mama. Lakini tukikomboa wamama, tukikamata wamama, ndoa zinamwagika kama maji. Tukikamata wamama vizuri, tukikamata na wababa vizuri, hakuna kinachopotea hata kimoja. Nisikie amina kubwa. Sasa hebu twende kwenye sura ya 3 kitabu cha Mwanzo ili tumuone juu ya huyu mama wa kwanza.
Amen.
Huyu mama wa kwanza ambayo ni Hawa. Utaona sehemu ambayo ya kuwa wenye uhai wote, wale wanadamu wote, mama yao ni mmoja, Hawa. So tunataka tujitenge na maagano mabaya ya Hawa. Hata tukijitenga na Adamu, lakini kitovu chetu iliunganika na Hawa. Kama Hawa alikuwa ni mfano na sura ya Adamu, Adamu alikuwa ni mfano na sura ya Mungu, lakini Adamu mpaka anawapata watoto hakuwa mfano na sura ya Mungu tena. Ndio maana aliyewazaa wale aliwazaa kwa mfano na sura yake. Umeona sasa, tunataka tutoke kwenye kuwa mfano na sura ya nane ya Adamu, ili tuwe katika mfano na sura ya wa Adamu wa pili. Tuunganishe mama zetu pia na mfano na sura wa sio Adamu wa kwanza, si baba.
Bali huyu bwana harusi. Aha, kumbe mama yangu Monica akiunganishwa na Adamu wa pili ambao ni Kristo Yesu, ambao ni bwana harusi, basi anakuwa na akili, anakuwa katika mfano wa Adamu wa pili. Na mimi kama nilivyotoka kwenye tumbo lake la uzazi, nakuwa katika mfano na sura wa nani? Adamu wa pili. Sema niwe katika mfano na sura wa Adamu wa pili, maana nilipozaliwa nilikuwa mfano na sura ya baba yangu na mama yangu, maana mama yangu alikuwa mfano na sura ya baba yangu.
Ndio mfano na sura Adamu wa pili. Maana nilipozaliwa nilikuwa mfano na sura ya baba yangu na mama yangu, maana mama yangu alikuwa mfano na sura ya baba yangu.
Lakini sasa katika kuokoka mimi nimefanyika kuwa mfano na sura wa Adamu wa pili, nami nimekuwa mpatanishi, nimekuwa mjumbe wa agano jipya, na sasa nafanya kazi ya kumfanya mama yangu kuacha kuwa mfano na sura ya baba yangu ambayo ni Adamu wa kwanza, awe mfano na sura wa Adamu wa pili ambao ni Kristo Yesu.
Lakini sasa katika kuokoka mimi nimefanyika kuwa mfano na sura wa Adamu wa pili, nami nimekuwa mpatanishi, nimekuwa mjumbe wa agano jipya, na sasa nafanya kazi ya kumfanya mama yangu kuacha kuwa mfano na sura ya baba yangu ambaye ni Adamu wa kwanza, awe mfano na sura wa Adamu wa pili ambaye ni Kristo Yesu.
Yeye ujauzito wake ilitungwa katika uweza wa Roho Mtakatifu.
Yeye ujauzito wake ulitungwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kilichozaliwa na Roho kinakuwa roho, na ushinda ulimwengu nishinde ulimwengu, mama mzazi ashinde ulimwengu, maana kuanzia sasa nampatanisha na Adamu wa pili aliyezaliwa katika uweza wa Roho Mtakatifu, naye akiwa ni mfano na sura wa Roho Mtakatifu.
Kilichozaliwa na Roho kinakuwa roho, na ushinde ulimwengu, ushinde ulimwengu. Mama mzee mzazi ashinde ulimwengu. Maana kuanzia sasa nampatanisha na Adamu wa pili aliyozaliwa kwa uwezo Mtakatifu, naye akiwa katika mfano katika wa Roho Mtakatifu.
Mama yangu awe ni mfano na sura wa Adamu wa pili, nami niwe mfano na sura wa Adamu wa pili katika jina la Adamu wa pili.
Mama yangu awe na sura Roho Mtakatifu wa Adamu wa pili, nami niwe mfano na sura wa Adamu na pili katika jina la Adamu wa pili.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anapata habari za neno mama. Nione mtu akipunga hivi kama kweli yuko pamoja na nisema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Wacha nikwambie, Biblia kila siku ni mpya kwetu, maana Mungu anafunua mambo ya hatari. Mungu anataka kufanya jambo kubwa sana kwenye maisha ya mtu mmoja hapa. Asipofanya kwenye maisha yako, na kuhakikisha atafanya kwenye maisha yako. Asipofanya kwenye maisha yako, atafanya kwenye maisha yako. Na wewe utasema kabisa kweli Mungu amefanya kwenye maisha ya mtu huyu, nilikuwa namjua kabisa. Lakini asifanye kwenye maisha yangu peke yangu, afanye na katika maisha yako kwa jina la Yesu. Afanye na katika maisha ya Tanzania kwa jina la Yesu. Afanye katika maisha wote atakaye mbali kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hebu tumfuatilie huyu mwanamke wa kwanza, alikuwa kuaje? Nje ya kuwa karibu na mume wake alikuwa kuaje? Mama yangu alikuwa kuaje ama yukoje akiwa mbali na baba yangu? Uko kukoje utakapokuwa mbali na Adamu mwana mama? Hebu twende sura ya 3 ili tukurupushe hiyo sura na mfano wa Adamu wa pili ndani ya mama yetu. Bila shaka anzia mstari wa kwanza.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiguse, msije mkafa.
Hebu nikuulize, ndivyo Mungu alivyosema?
Hapana.
Wamama, usiwe mwepesi wa kufungua kinywa chako. Hakuna watu wepesi wa kujibu maswali kama wamama. Si nadhani angesema hivi, angemrushia damu mpira, angemwambia subiri, mume wangu ndiye aliyokuwepo wakati wa nini? Wakati agizo hilo linatolewa, hebu twende kwa mume wangu ili apate kukujibu vizuri. Umeona, mwanamke aliongezea chumvi. Alisema tumeambiwa tusile wala tusifanye nini? Tusiguse. Ukishatumia mali ya shetani anaanza kukutawala. Kilichofanya Adamu Hawa mama wa kwanza atawaliwe na uovu na kuona matunda ya mti wa aliyekuwa anaona kila siku. Mbona kila siku hakuiona kama inatamanika na inafaa kwa ajili ya maarifa? Aliona vile kwa sababu palikuwa na hukumu, alikuwa anatawaliwa na shetani. Ndio maana umeona utakuta wamama wengi sana huwa wanafanya nini? Wanaonewa na mashetani. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Wamama wengi wanaonewaga na mashetani. Nini? Kwa sababu ya tangu mwanzo mama wa kwanza alivyofanya dhambi, alivyoruhusu shetani ndani ya nyoka kupata kumdanganya. Umeona, yeye hakuwepo, lakini bila shaka mume wake alimwambia. Nasema hivi, mwanamama, unahitaji kupata hekima na maarifa kutoka kwa Mungu.
Vinginevyo hekima na maarifa ya kushawishiwa. Umeona, utakuta wamama ni watu wanapenda sana. Unakuta wanakutana kwenye wapi? Kuchota maji. Pale kwenye kuchota maji tayari wameshaanza kuongea, wameshaanza kujadiliana. Ukitaka kujua sehemu ambao wanaume wanajadiliwa, nenda kwenye masaluni ya wanawake. Wababa wanachambuliwa kama nini? Kama mboga ya mnafu. Wanachambuliwa kweli. Saa nyingine unapita umefunga suruali yako kwenye kifua, unatembea kwa mapozi, lakini wamama wakikuona wanapigana, wanagota, wanacheka huyo nini, mke wake jana mwambia na kufunga nani kifua kiunoni hapa, lakini baba huyo wala hawachagi kodi ya kutosha kwenye meza. Baba huyo anatuachiaga buku tu. Ukipita pale sana unaona mama anacheka, anasema yes, suruali yangu niliyofunga kwenye kifua changu ndio inayowafurahisha. Kumbe wanakucheka jinsi unavyokuwa nini, unavyokuwa wewe ni mtu ambaye usiyejali nini, usiyejali familia. Lakini hivyo ndivyo ilivyo mpaka kwa baba zetu, ndivyo ilivyo. Nasema hivi, mwanamama anahitaji kuwa na hekima na maarifa kujenga nyumba yake, kujenga ndoa yake. Umeona nyumba ambayo Methali 14 mstari wa kwanza inasema ni nyumba ama ni ndoa. Si nyumba, ni ndoa. Mara nyingi wajenzi wanakuwa ni wababa, lakini hii ni ndoa. Anayeweza kuleta amani kwenye ndoa ni mama. Anayeweza kuleta maendeleo ni mama. Anayeweza kuleta utukufu wa Mungu kwenye ndoa ni mama. Anayeweza kuombea mume akapiga hatua ni mama. Lakini wamama wakipata kutekwa na ila za adui shetani na kuwaweka katika kumtumikia shetani, bila shaka yaliyotokea kwa nani? Kwa mama yetu wa kwanza. Umeona ya kuwa anavyoulizwa anaanza pasipo kunyosha maneno, anaanza kupindisha maneno. Je, mwanamama uliopo hapo unanyosha maneno, unapindisha maneno? Nyosha maneno, sema Bwana niongoze ili niwe na hekima na maarifa, nijenge nyumba yangu, nisiwe mwanamke mjinga anayebomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, kama mama yangu na mama zangu walibomoa nyumba zao kwa mikono yao mwenyewe. Nami kama mjenzi najenga nyumba ya mama yangu, najenga nyumba ya mama zangu, nyumba iliyobomoka naijenga, nazifanyia ukarabati kwa neno la Bwana, maana neno la Bwana ndiyo iliyoumba vitu vyote. Maana mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Katika neno vyote vilifanyika. Katika neno nyumba ya mama yangu ifanyike, katika neno nyumba za mama yangu zifanyike kwa jina la Yesu. Nami kama sehemu ya hiyo nyumba nikamilike katika roho na kimwili, katika jina la uzao wa mama. Na mtu mmoja aseme amen. Katika jina la uzao wa nani? Katika uzao wa mama. Mariamu alikuwa ni mama, hakuwa ni mama? Alikuwa ni mama. Hebu twende ili uone. Endelea kusoma.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Kwa nini baada ya yeye kusema kauongo? Wacha nikwambie, shetani anakuja kwa mwanadamu kwa ajili gani? Ili akukopeshe uwe mdaiwa wake. Shetani akikufanya kuwa mdaiwa wake, basi atakutawala. Maana mtu anayekudai siku zote ana mamlaka juu yako. Shetani alimkopeshaje mwanamke? Bila shaka inawezekana yule shetani ndiye aliyepindisha kinywa cha mwanamke ili kawepo kwa uongo. Yeye inawezekana ndiye aliyeongea kwenye kinywa cha nani? Cha mwanamke. Maana ana uwezo huo wa kumvaa mtu na kumpagawisha na kufanya mtu huyo bila shaka aongee mauongo. Sasa unaona shetani asili yake ni nini? Unaona hapo ya kuwa anasema ya kuwa mkila katika mti wa uzima wa milele, mabaya na mema, hamtakufa bali mtakuwa kama nani? Mtakuwa kama Mungu. Ni kweli, bila shaka walikuwa kama Mungu, lakini uongo ilikuwa ni hawatakufa. Maana Mungu alishasema kuwa ukila katika mti huo hakika utafanya nini?
Utakufa. Sasa kinachofanyika, shetani huongea ukweli 85%, 15% ama 10% ndio uongo kwa shetani. Ndio maana hata anayemtumikia shetani, kama usipokuwa makini, ndio maana wewe angalia sehemu shetani aliongea neno la Mungu, hawezi kuimaliza. Anaongea sehemu kubwa vizuri, lakini kakipande anasema uongo. Ndio maana hata Hawa ni kweli waliambiwa ya kuwa, waliambiwa, aliambiwa, waliambiwa.
Aliambiwa.
Aliambiwa mume wake, si yeye. Angemwambia bwana, mimi sikuambiwa. Aliambiwa. Lakini alijiunganisha na mume wake katika mabaya. Akasemaje? Tumeambiwa tusile wala tusiguse. Hawakuambiwa wasiguse. Hawakuambiwa wasiguse. Aliambiwa damu ya kuwa asile. Ndio maana hata Mungu anapokuja, tunaposoma hapo tunaona kwa Mungu alipokuja hakuuliza kuwa mmekula, maana hapana, hii ilikuwa ina mahusu nani? Musa aliyefanyiwa agano. Umekula. Umekula. Akasema ni mwanamke aliyeniambia ndiye aliyefanya nini? Ndiye aliyefanya nini? Hebu tusome tusikilize. Naomba uwe makini ili upate kitu hapo. Mwanamke, umejua mara nyingi sana huwa tunasema ya kuwa alidanganywa mwanamke, lakini asili ya udanganyifu ni shetani, lakini shetani hakudanganya mwanaume. Aliyedanganya mwanamume alikuwa ni mwanamke. Anayeweza kumtengeneza baba ni mama. Anayeweza kumharibu baba ni mama. Anayeweza kumvunjia heshima baba na kumtangaza kwenye saluni ama kwa ndugu zake ni nani? Ni mama. Anayeweza kumvua mume wake nguo uchi mbele ya watu kule ni mama. Wa mama tupo. Hekima na maarifa uipokee kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ujenge nyumba yako na nyumba ya watoto wako ijengwe kwa jina la Yesu. Hebu twende. Kumbe mwanamke akatumia uongo kama ya shetani, na hapo ndipo sasa akatawaliwa, akaanza kuona mti aliyekuwa kila siku inafaa sasa, akaona dhambi sasa ni njema. Sasa kashafanya dhambi, lakini sasa anaendelea kufanya dhambi. Sasa shetani anakufanya uendelee kutenda dhambi ili sasa ushindwe kuomba msamaha na hatimaye upotee moja kwa moja. Sema, ninakataa kupotea kwa jina la Yesu.
Nakataa kupotea.
Ninaomba msamaha kwa kila dhambi aliyetenda mama yangu na mama zangu. Mama yangu asamewe dhambi zake zote zinazomhukumu hata kutokujenga nyumba yetu vizuri. Aliubomoa kwa mikono yake, maana aliongozwa na Ibilisi kama Hawa alivyoongozwa na Ibilisi na kubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kumbe mama wa kwanza alibomoa nyumba yake kwa mikono yake, kwa kuleta mabaya, kwa kuleta laana, kwa kuleta ujasho ili watu wale, kwa kuleta magonjwa, kwa kuleta kifo. Oho, magonjwa na kifo na mabaya imeunganika na mwanamke. Tunamtenganisha kila mwanamke na mabaya yote kwa jina la Yesu. Wewe mwanababa, ule mke wako anamtenganisha na mabaya yote, magonjwa yote, balaa zote. Ndio maana ni nyepesi sana mwanamke kulianzisha ama kulinukisha. Wamama hawajambo sana kwa kulianzisha. Mtu umechoka, umenyamaza, analianzisha. Uwe makini kabisa mwanamama, usiwe mwanzishaji wa mabaya. Haleluya! Usiwe mbomoaji wa nyumba yako. Haleluya! Nyumba zetu leo ninataka zisimamishwe tena, zijengwe tena. Maana yake familia ya baba yako, maana yake familia ya babu yako. Bibi mzaa baba aliwezekana ameiharibu kwa mikono yake. Inawezekana mama yako aliharibu, inawezekana wewe mwanamama umeharibu, inawezekana mke wa huyu baba aliyopo hapa ndiye anayeharibu. Tutaitengeneza katika wiki hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nadhani shetani anaenda kufikia kukosa kuwa na la kwake. Siku zijazo atakosa kabisa pa kushika, atakajaribu kabisa, inateleza kila kona, ataona watu wote hao hao ndio hao wanaenda zao, kila mmoja atakwenda kwenye hatua zake, maana atakuwa amefichuliwa kila kona, tutakuwa tumemnyang'anya vyote. Haleluya! Hebu twende.
Hebu twende.
Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi.
Nani aliyempa mume? Mama alimpa baba wa kwanza. Mama wa kwanza, hebu pata picha. Hii ni jinsi gani mume hana nguvu. Mwenye nguvu ni mama. Baba hana nguvu kwenye habari ya nyumba. Mama ana nguvu. Umeona, mama akala akampa na baba akala. Kwa nini baba alikataa wakati baba alijua kabisa kuwa hii ni mbaya? Jihadhari sana na ushawishi wa mama. Usiwe mwepesi wa kushawishiwa katika makundi ya wamama. Usiwe mwepesi wa kushawishiwa katika makundi ya saluni. Usiwe mwepesi wa kushawishiwa kwa huyu mwanaume mbona hajakununulia nguo ya Krismasi, huyu mwanaume mbona hajakununulia kanga. Sasa wewe mtu mmoja unataka utumie kanga 10 mpaka 20, unazo 3 4, unanuna kwa sababu mama fulani yeye kila wakati anaendesha mume wake kama tenki bovu. Ikitokea kanga yenye maneno haya ananunuliwa, yenye maneno haya ananunuliwa. Nini? Yeye ni mama ambayo anaendesha gari vibaya. Wamama, tusiendeshe nyumba zetu vibaya, tusiendeshe watoto wetu vibaya, tusiendeshe familia zetu vibaya. Wababa, tusiendeshwe kama tenki bovu na wamama. Haleluya! Ukikubali utaendeshwa vibaya. Adam aliendeshwa vibaya, hatimaye Adam anamkosea Mungu. Ibrahim anamkosea Mungu kwa sababu ya nani? Mama Sara. Daudi anamkosea Mungu kwa sababu ya nini? Mama, mke wake, mwanajeshi wake Mhiti. Nyumbani wakizaliwa watoto wa kiume 10 wajaoa, huwezi kuta saa nyingine wamepigana. Siku wote wakioa, kila mtu na chake. Yaani mlikuwa mnashare, unavaa nguo ya huyu, yani siku mkioa tu, cha mtu chake, cha mwingine chake. Nini? No woman no cry. Kuna mwanamuziki mmoja aliimbaga hivyo zamani sana. Haleluya.
Amen.
Bila mwanamke hakuna nini? Hakuna machozi ama kilio. Lakini bila mwanamke hakuna wokovu. Bila mwanamke hakuna maombolezo. Bila mwanamke hakuna mafanikio kwenye kanisa. Lakini pasipo kumjua Mungu, bila mwanamke panakuwa na amani kule. Lakini kwa kumjua Mungu, bila mwanamke hakuna nini? Hakuna mtiririko wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu twende.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha akasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha chini ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Hebu nikuulize, kwa nini sasa wanakimbia? Walifunguliwa macho kwa sababu nyoka aliwaambia kuwa mtakuwa kama Mungu, mtakuwa na maarifa. Lakini mwanamke akaona mti ule unatamanika kwa kuliwa, lakini kama chakula, lakini pia kwa ajili ya nini? Maarifa. Wanakula pap, wanafunguliwa macho, wanajitambua. Umeona, wacha nikwambie, ukikuta mbwa akavalishwa nguo, ni mzungu kamvalisha nguo. Ukikuta kanyani kamevalishwa nguo, wazungu ndio wanavimbwenga hivyo. Lakini wanyama wote hakuna hata mmoja aliyevaa nguo. Wako uchi, hawako uchi? Wana akili ya kujua wako uchi. Lakini ndivyo mwanadamu alivyokuwa. Ndivyo mwanadamu alivyokuwa. Mwanadamu hakuwa na akili ya kuona nini. Umeona mtoto mdogo anavyozaliwa, anaweza akatoka nani? Akatoka pale pale sebuleni, wageni wamejaa, anatembea uchi, anacheka, anaruka, mama. Umeona sasa? Ana akili ya kujua kuwa yeye yuko uchi. Lakini tunapomaliza sura ya pili kitabu cha Mwanzo, tunaona ya kuwa walikuwa uchi wala hawakufanya nini? Hawakuona haya. Nini? Maarifa yale yalikuwa haijafika. Maarifa ya mabaya. Ninaondoa roho ya aibu kwako kwa jina la Yesu.
Kila roho ya haya na aibu uliyetwikwa, na kila wakati unapokwenda unaaibika na kuona haya, ninaondoa hayo yote kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaondoa kila roho uliyetwikwa, ili kila unachokifanya usifanikiwe, ili uaibike, ili uone haya. Ninaondoa haya na aibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaondoa haya na aibu kwake mama na mama zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakajiona wa uchi. Kinachofuata ni nini? Wanakimbia uwepo wa Mungu. Mungu anapokuja wanakimbia. Kinachofanya mtu awe mbali na Mungu ni dhambi. Dhambi zako zitakufarakanisha na Mungu. Ndio maana ni vizuri kila wakati kukaa katika toba. Tuombe toba kwa ajili ya mama zetu. Ni heri sana kwa wamama ambao wanakwenda makanisani. Mimi acha nikwambie, mama yangu alikuwa mtoto wa shetani asilimia zote. Siku moja nimetoka mjini nimeokoka. Amwambia mama nimeokoka. Unajua niambiaje? Toka zako huku bwana, ondoka, nenda kule. Yaani wewe unasema umeokoka nini hapa? Ondoka hapa zako. Niliwahi kuambiwa na mama mzazi ya kuondoka hapa. Umeokoka nini? Aliyewahi kunitemea mate na kunisema vibaya kwa sababu ya kuokoka ni mama mzazi. Lakini Mungu amenitetea vibaya mno. Si yani kupitiliza. Kupitiliza. Amenitetea. Nilikuwa naomba na mama mmoja kwenye simu kijijini. Naomba naye. Aliunganishwa na mtu mwingine, naomba naye. Nilipofika akajua siku ya pili ya kuwa nimefika. Unajua nilichokifanya? Niliwahi kuombea mwanae kwenye simu akapona. Akabeba ndugu yake ambayo mtoto wake alikuwa na shida, akaletwa nyumbani. Alivyoletwa nyumbani, mama ameketi, watu wameingia. Mungu aonyeshe wale wanayekupinga wokovu wako katika jina la Yesu. Mungu awadhihirishie, awaonyeshe kuwa wewe amekuchagua uwe chombo kiteule kwa ajili ya kubeba sifa yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Mama akaketi amejifunika kanga. Jioni niliombea mtoto asiyetembea, aliruka juu akatembea. Watu walikuja, niliombea watu mpaka karibu saa 2 na kuelekea saa 3. Kuanzia pale yule mama hakuongea, lakini baadaye alikuwa na mawazo mengi sana. Sasa kwa sababu alishaona, nikamwambia hivi, ama unatafuta sehemu unaokoka ama hauna mtoto. Ama unaokoka ama unafanya nini? Nikiondoka mjini huna nini? Huna mtoto. Akasema sasa basi kuna mtoto wa mjomba wangu ambao ana kanisa la kilokole, ni mchungaji, nitakwenda kusali huko. Nikamwambia si habari ya kusali, nenda ukaokoke. Mimi baada ya siku chache mimi nikaondoka. Alitafuta kanisa akaokoka. Na kuambia Mungu anamtumia mama yule. Mama yule akiota ndoto, bila shaka ni ndoto iliyosimama ambayo imebeba ujumbe. Atakwambia nimeota. Omba mjukuu wa mama, nimeota. Namwambia wewe, wewe, wewe. Anasema omba kwanza, tujaingia kwenye mambo mengine. Imetokea jambo, mtu anaumwa mahali hajapelekwa, sasa subiri kwanza nimpigie mtoto wa mjukuu wa mama kwanza aombe. Anasema askofu omba. Mjumbe sasa hivi wa Mungu, lakini alikuwa mtoto wa shetani 100%. Ndio maana ninayo furaha, maana mtu ambaye ameshika kanisa vizuri sana, aliyekuwa mtoto wa shetani ambaye amenifuata ni mama. Haleluya! Nafurahi maana na yeye ameokoka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasema hivi, ni raha mama yako akiokoka wewe, ni majonzi na kilio mama yako akiwa nini? Mchawi, mama zako akiwa na vibwengo. Nasema hivi, tunao nafasi, hebu inuka tu, nayo nafasi. Sitaenda sana kwa sababu ya muda, nataka tuhitimishe mfungo wetu, lakini katafakari mama, hata huwa achaguliwi, huwa anachaguliwa rais, huwa achaguliwi first lady. Haleluya.
Lakini akishachaguliwa rais, mke wake anakuwa first lady. First lady anatawala atawali. Anatawala atawali.
Anatawala.
First lady wa kwanza alikuwa nani? Mama wa kwanza. Alileta mabaya kuleta mabaya. So mara nyingi tunamwombea rais, kwa nini tusiombee na mama mke wa rais?
Alileta.
Adamu alikula katika matunda ya mti wa mema na mabaya aliyekatazwa kwa sababu ya nani? Kumbe anayejenga nchi, anayejenga familia ni first lady. Sema haleluya.
Haleluya.
Mama si mama.
Mama.
First lady wote tutawainua wiki hii, tutawaombea kwa jina la Yesu. Bishop mke wake aitwi mama bishop. Reverend si mama reverend. Je, mchungaji si mama mchungaji?
Mama mchungaji.
Sasa kuna wakati mwingine mama mchungaji ndiye anayeendesha kanisa, analiendesha kama tenki bovu. Yaani naenda huku na huku. Anasema hii haiwezekani. Nimesema akija anataka aonyeshe watu jinsi alivyotengeneza nywele zake kama kandege. Anaonekana yeye, yani anasema mimi ndio first lady hapa. Nasema hivi, Mungu awasaidie mama wote viongozi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakwambia hivi, pasipo mama mambo hayajakamilika hata katika kanisa. Huduma ya Yesu ilinawiri kwa sababu ya wamama. Nakwambia hivyo, takatifu wa Bwana. Pamoja na Paulo hakuoa, lakini alikuwa na wanafunzi wake wa mama. Kweli si kweli?
Kweli.
Wakina Priscilla walifanya kazi kubwa sana ili huduma ya Paulo ipate kusonga mbele. Wamama katika Ufilipi, wamama katika Efeso walifanya kazi kubwa sana. Hebu sema Baba, leo tena tunapofikia mwisho ya mfungo wa 27, Baba utazame mama na mama zangu.
Baba. Fikia mwisho ya mfungo wa 27. Baba, tazame mama na mama zangu.
Tunaanza kwa mama wa kwanza.
Tunaanza mama wa kwanza, mama wa kwanza,
Mama wa kwanza, mama wa kwanza aliyejulikana kama mwanamke, maana alitwauliwa kutoka kwa mwanaume, alitwauliwa mama wa kwanza kutoka kwa baba.
Mama wa kwanza aliyejulikana kama mwanamke, maana alitwaliwa kutoka kwa mwanamume, alitwaliwa mama wa kwanza kutoka kwa baba.
Mama akawa mfano na sura ya baba.
Mama akawa mfano na sura ya baba.
Inawezekana kupitia mama sura na mfano ya mabaya yalinifuata, mabaya yaliyenifuata kama magonjwa yasiyotibika, yasiyotibika, balaa zote, nuksi zote, laana zote, mdomo usiofungwa iliyopenya kupitia mama yangu.
Inawezekana kupitia mama sura na mfano ya mabaya yalinifuata, mabaya yaliyonifuata kama magonjwa yasiyotibika, yasiyotibika, balaa zote, nuksi zote, laana zote, mdomo usiofungwa iliyopenya kupitia mama yangu.
Ewe mama uliyeunganika na mama wa kwanza, ninabadilisha, ninabadilisha.
Ewe mama iliyounganika na mama wa kwanza, ninabadilisha, ninabadilisha.
Wewe mama usiwe mfano na sura ya baba yangu, maana Hawa kama mama wa kwanza ya wote wenye uhai alikuwa mfano na sura wa Adamu, naye akashindwa na dhambi.
Wewe mama usiwe mfano na sura ya baba yangu, maana Hawa kama mama wa kwanza ya wote wenye uhai alikuwa mfano na sura ya Adamu, naye akashindwa na dhambi.
Lakini mama, ninakuhamishia uwe mfano na sura wa Adamu wa pili, wa Adamu wa pili ambayo ni Kristo Yesu, nami niwe mfano na sura wa Adamu wa pili katika jina la Baba.
Lakini mama, ninakuhamishia uwe mfano na sura ya Adamu wa pili, ya Adamu wa pili ambao ni Kristo Yesu. Nami niwe mfano na sura ya Adamu wa pili. Katika jina la Baba ninaamrisha laana zote, mabaya yote, dhambi zote zilizopenya na kuingia kupitia mama wa kwanza, ninajitenga, najitenga na maagano yote, magonjwa yote, magonjwa yote yaliyopitia kwa mama, yaliyopitia kwa mama tangu ujauzito wangu ilivyotungwa ndani ya tumbo la mama, ninaamrisha, ninaamrisha milango yote ya mabaya, ya balaa, ya nuksi yaliyopenya kupitia tumbo ya uzazi ya mama yangu, mama yangu, kama udongo uliopandwa mbegu yangu, kama udongo huo ulikuwa udongo unaozaa mapoze, nami nikawa wa kuzaa mapoze katika ulimwengu wa kiroho na kimwili, ninaitengeneza ardhi, ardhi niliyokuwa, ardhi niliyopandwa, ardhi niliyokuwa, Mpaka kufikia kuzaliwa kwa jina la mbegu iliyo njema, ninaamrisha ila zote, ila zote, vifungo vyote, maagano yote, mabaya yote, balaa zote, madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi, mikoba ya kiganga, mikoba ya kichawi zilizozipata kupitia kwa mama zetu, zitoke kwa jina la Yesu, zitoke kwa jina la Yesu.
Ninaamrisha laana zote, mabaya yote, dhambi zote zilizopenya na kuingia kupitia mama wa kwanza, ninajitenga, ninajitenga na maagano yote, magonjwa yote, magonjwa yote yaliyopitia kwa mama, yaliyopitia kwa mama tangu ujauzito wangu ilivyotungwa ndani ya tumbo la mama, ninaamrisha, ninaamrisha milango yote ya mabaya, ya balaa, ya nuksi yaliyopenya kupitia tumbo la uzazi la mama yangu, mama yangu, kama udongo uliyepandwa mbegu yangu, kama udongo huo ulikuwa mdongo unayezaa mapoza, nami nikawa wa kuzaa mapoza katika ulimwengu wa kiroho na kimwili, ninaitengeneza ardhi, ardhi niliyekuwa, ardhi niliyepandwa, ardhi niliyekuwa mpaka kufikia Kuzaliwa kwa jina la mbegu iliyo njema, ninaamrisha ila zote, ila zote, vifungo vyote, maagano yote, mabaya yote, balaa zote, madhabahu za kichawi, madhabahu za kichawi, mikoba za kiganga, mikoba za kichawi zilizozipata kupitia kwa mama zetu, zitoke kwa jina la Yesu, zitoke kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana sasa.
Randa kama landa kutola kama landa kama landa kotola kama landa kama landa kama yala kama landa kama landa kama takapa landa koto yala kama landa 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 kapa landa kama landa kapa landa kama landa kama takapa landa kama landa kama landa kama landa kama landa kapa landa kama landa kama landa kotola kama landa kama takama landa kama takapa landa kapa landa kapa takamo landa kapa takamo landa kama landa kapa landa kama takamo landa kapa landa kama landa kama landa koto landa kama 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 landa koto landa kama landa kama landa koto landa kama landa kama landa kama landa kama landa kama landa koto landa kama yala takama landa kapa yala takama landa kapa yala takama takapa landa kama landa kama takapa landa kama landa kama takapa landa kama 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 takama landa kama takama takapa landa kama takama landa kama landa kama takapa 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 landa kama landa kama takapa landa kama takapa landa kama landa kama takapa takapa landa kama takapa landa kama takapa landa kama takapa landa kama landa kama takapa landa kama landa kama landa kama takapa takama landa kama takapa landa kama takapa landa kama takapa landa kama landa kama takapa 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 landa kama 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 takapa takama landa kama takapa landa kama takapa landa kama takapa, landa kama takapa landa kama takama landa kama landa kama landa kama takapa landa kama landa kama landa kutu landa kama landa kama landa kama landa kama landa kama landa kapa landa kama landa kama landa kama landa kama takapa landa kama landa kapa landa kama takapa landa kama landa kama landa kama landa kama landa kama landa kama landa kutu landa kama landa kama landa kama landa kama landa kama landa kama takapa landa kama landa kama landa kama takapa landa kama takama landa kama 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 landa kutu landa kama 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 landa kanda kama landa kama landa kama landa kama landa kama landa kutu landa kama landa kutu landa kama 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 landa kapu yala takamo yala takama takapa latakama takapa yala takama takapa yala takama takapa yala takama takapa yala takama takapa latakamo latakama latakama latakamo takapa latakama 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 landa kama landa kutu landa kama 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 landa kutu landa kama landa kama landa kama landa kama takama landa kama landa kutu latakapo landa kutu latakapa latakapo latakama landa kama latakapa landa kama landa kama landa kutu landa kama landa kama landa kama landa kama landa kama landa kama yala takama yala takama latakapa yala takama latakapa latakama landa kama latakama landa kama latakama landa kama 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 landa Landa kutu landa kama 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 landa kutu yala takama landa kama yala takama landa kama landa kama landa kama rata kama landa kutu yanda kutu landa kama yanda kama landa kama landa kama yanda kutu landa kama yanda kutu landa kama yanda kutu landa kama landa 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 kama landa kutu landa kama landa kama landa kama yalanda kama landa kama landa kama landa kama landa kama landa kutu landa kama landa kama landa kutu landa kama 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 landa kutu landa kama yala takama landa kama yala takama landa kama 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 takapa landa kama landa kama landa kama landa kutu landa kama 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 landa kama.
Yanduna makapa rato kotonekemo nama endabaria bakama na makapa endokotonekemo nama yanda baraba rabada bakapa retokotonekemo nama endeberebe randa baraba randa bakapa kapa rendororokoto nekemo enda baraba kama na mashato nama endeberia bakapa endabaria kapa na makama endokotonekemo nama rindeberebe kepo nama peria tokotonekemo nama yabakapa kapa kapa rindororokoto na kama enda baria rabakapa peria tokoto nekemo nama enda baria bakama nama enda barabara bakama nama endororokoto nekemo nama endeberia tokoto na kapa yando na makapa na makapa endokoto nekemo na makapa pirato na makapa endokoto na kama enda barakapa yabanda bakapa kapa kapa yando na makapa rebeke pona makapa onda barakapa na makama magonjwa yote indeberia rabakapa na manama vifungo vyote rinda barakapa randa bakama kama kama endeberebe rabarabakapa na makapa maneno Baba yanayesemwa sana yaliyepenya kwa mama rindororokoto na kapa kinywa usionyamaza, kinywa inayesema uongo, kinywa inayesengenya rinda barabakapa riabakapa kapa kapa yando na makapa na makapa endeberia bakama na makapa periato na makama na ma yando na mana makapa na ma na makama na ma ekepo na mashandaba rada barabakapa. Nafanya ukombozi kwa mama na uzao wa tumbo lake. Nafanya ukombozi kwa mama zangu kwa jina la Baba, mabibi zangu wote rinde beria bakapa mabaya yote yanda kapa rindo koto na kapa raba raba kapa raba kapa reto koto na kapa yando na makapa rinda baraba raba ndabakapa enda baraba randa randa bakapa kapa rindo kotone kepo na makapa rinda baraba ria baraka panama endeberia bakama nama enda baraba kama na makama endokotone kemo na makama vifungo vyote vilivyopenya kupitia kwa mama Baba na vifungua kwa jina la Yesu. Maagano yote nafungua kwa jina la Yesu. Laana zote nafungua kwa jina la Yesu. Maagano yote nafungua, baba ya yote, mikoba ya kichawi nafungua kwa jina la Yesu. Mikoba ya kiganga nafungua kwa jina la Yesu. Nende kepo na makama, laana zote ninaondoa kwa jina la Yesu. Na Baba, katika sasa na patanisho katika uzao la mama yangu. Na Baba, tunapofikia mwisho wa Baba mfungo wa 27, Baba wa rehema, jina lako litukuzwe. Na Baba, ukomboe mama zetu, komboa na mama, komboa Baba nyumba zetu, maana nyumba hujengwa na mwanamke mwenye hekima na maarifa. Jinsi alivyodanganywa mama wa kwanza, naye akadanganya mume wake. Inawezekana mama yangu alileta mabaya kwenye familia yetu, kwenye nyumba yetu. Inawezekana mzaa baba alileta mabaya katika familia ya babu ambaye ilikuwa ni wakina baba ya. Inawezekana bibi mzaa mama alileta mabaya na mama kule kwao, maana mwanamke mwenye hekima na maarifa hujenga nyumba yake. Inawezekana mama zangu na mama wakabomoa kwa mikono yao wenyewe baba nyumba zao. Yanda kapa akaparatakapa randa bakapa na makapa endeberia bakapa ria bakapa. Nyumba iliyobomoka inaweza kufanyiwa ukarabati, nami katika neno nafanya ukarabati wa nyumba ya mama yangu Baba wa rehema, nyumba ya bibi mzaa baba, nyumba ya bibi mzaa mama. Baba, na karabati nyumba hizo zote, ninazijenga tena upya Baba wa rehema, kwa hekima na maarifa yako. Na mama yangu kama yuko hai Baba, ataleta mbele ya haki, natenganisha maagano yote na wao, na Baba nyumba zote zipate kusimama, na Baba naunganisha wa mama wote na Baba neno lako, maana Baba Kama Yeremia alivyosema anahitaji wanawake waombolezaji, maana Baba Yerusalemu ikaanguka katika mikono ya Wababeli na kutekwa, kupelekwa utumwani, kuteketezwa kwa moto hekalu. Na Baba mji wa Yerusalemu, Yerusalemu na ujengwe tena upya kama ulivyojengwa baada ya miaka 70. Yerusalemu ambayo ni familia ya Baba ukoo wetu, Baba ijengwe tena upya, ambayo ni familia ya mama na baba, ambayo ni familia ya mama zangu na baba zangu, yapate kujengeka tena upya, ya bibi wangu marehemu na babu zangu ipate kujengeka tena upya. Baba, afya zetu, Baba wa rehema, neema zetu, mafanikio yetu, Baba wa rehema, ijengeke tena upya. Nami natukuza jina lako Mungu wetu kwa ajili ya watakatifu wako Baba waliyetesa nafsi zao tangu asubuhi Baba siku ya jana mpaka Baba jua ilivyozama na mpaka sasa tuko katika siku nyingine. Tunatukuza jina lako kwa ajili ya siku ya 30 ya mwezi huu wa 7, hata siku moja iliyobaki Baba tuwezeshe Baba, tuimalize Baba salama, na Baba jina lako lipate kutukuzwa katika maisha mama na mama zetu, na katika jina la uzao wa mama, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu pigia Bwana makofi makubwa kama kweli ni katika jina ya uzao wa mama. Basi tunafikia mwisho wa mfungo wetu wa 27, lakini pia mwisho wa ibada yetu tuliyounganisha pamoja na mfungo wetu wa 27, hitimisho yake. Nisikie tena amina.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
So yale ambayo Mungu ametufundisha kupitia kitabu cha Mwanzo, tumeishia Mwanzo sura ya 3. Si hatujaenda, tumeenda kama mstari wa 3.